Yo, habari yako bwana mtazamaji wa Nyera Media, na hii ni Nyera Media pamoja na Henson Media. So tumeshirikiana leo tunakuletea exclusive interview ambayo tunamhoji Mr. ABAL KASSIM from Muuminina na atatuelezea story yake kwa uchache, wapi ametokea mpaka wapi amefikia. ABAL KASSIM.
Naam.
So watazamaji wanataka kujua bwana, kwa jina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa ABAL KASSIM ibn Muhammad, ni mkazi wa Mtoni Kigomeni.
So ABAL KASSIM, kama ABAL KASSIM hivi imekuwaje mpaka ukaitwa ABAL KASSIM?
Nimeitwa ABAL KASSIM kutokana na ubora wangu wa kuimba kaswida.
So tumepitia TikTok yako bwana na tumeona kazi mpya ambayo umeiposti, ni video ambayo jamii haijawahi kuiona hata siku moja, lakini ile ni short video. Kwa nini isiwe video yote na umeposti kipande chako tu? Ni kwa nini?
Ile video ni video mzima, isipokuwa nilijaribu kuingia studio nikaomba kile kipande nijaribu kuposti ili kutafuta followers na
Kwa nini kikawa kipande kitupu na usiombe video yote nzima, ABAL KASSIM?
viewers kidogo. Siwezi kuposti video nzima kwa sababu ile ni siri ya kambi. Kwa hiyo nikiposti video nzima kidogo itakuwa nishavujisha.
Na natumaini mumemsikia Mr. ABAL KASSIM. Huyo ni ABAL KASSIM from Muuminina, ni kiongozi pale na pia ni mwandishi bwana. So mwandishi peke yake wa kaswida bali ni msomaji wa kaswida. ABAL KASSIM, ninaizungumzia Mshenga.
Naam.
Mshenga kama Mshenga ilikuwaje mpaka ikaitwa Mshenga?
Kasida ya Mshenga bwana ina historia ndefu sana. Ina historia ndefu sana kasida ya Mshenga.
Tupe bwana japo kidogo tuchambue bwana na sisi tujue.
Kasida ya Mshenga, kuna kiongozi wangu Sheohi alipiga kibiti chake kile kwa kasida ikizungumzia jirani mbaya. Alipiga kibiti kizuri tu, kibiti fulani cha kuvutia vutia cha kuchezesha kina mama hivi harusini. Akapiga kibiti kile, baadaye akakiacha kile kibiti. Kwa hiyo nilipokuja mimi producer hapa anakiendeleza kile kibiti, nikapata mzuka, nikapiga kasida ya Washenga. Nikaimba kiitikio cha Washenga, akanambia producer kitamu, tukakipiga, kasida ikahiti Zanzibar. Nashukuru Mungu, alhamdulillah.
So huyo ni ABAL KASSIM. So nikiendelea kusoma jumbe za message hapa ambazo zinapita ndani ya screen yangu, mtazamaji ama mdau anasema bwana, huyu ni Abdullahi from Kianga. Ninadhani huyu ni ustazi mwenzake bwana. Anasema kwa nini leo umevaa t-shirt nyekundu? Okay, ndani ya mtaa wa Stone Town nilijaribu kupita bwana na nikasikia mdundo. Mdundo ule nilizania ni wako bwana. Si nilisikia kasida ya Mshenga. Lakini bwana kile chuo kilikuwa sio Muuminina bwana. Kilikuwa ni chuo jirani tu, kilikuwa kinaipiga ile kaswida. Nikapatwa na butwa, nikapatwa na maswali mengi kede kede. Ni kwa nini wepige wild kasida so yao? Hivi tuelezee, unaambia nini wanaopiga kasida ya Mshenga katika mashughuli wakati wewe haupo bila ridhaa yako? Nini?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu watu wanazicheza kazi zangu sehemu ambazo kwa mimi sipo, wanazipiga mashughulini ambapo mimi sipo. Ni moja ya kunikubali, watu ni moja kunikubali na ni moja ya kutangaza chuo changu Muuminina kiende mbele. Kwa hiyo labda ninachowaambia tu ndugu zangu wanaotumia kazi zangu wakati mimi sipo, naomba wasizifanyie makosa. Mimi simkatazi mtu kutumia kazi. Naomba wasizifanyie makosa wakazivuruga ambavyo jinsi sijafanya mimi. Hicho ndo ninachowaomba.
Ya, mpenzi mtazamaji unaotazama kupitia Nyera Media pamoja na Henson Media muda huu, Ustaz ABAL KASSIM yeye sio kama vyuo jirani bwana, kwa sababu tulikuwa na interview moja one day, tulipata exclusive interview na Ustaz kutoka Kadiria. Hapa ninamzungumzia Ali Ismail, na yeye aligomba sana kuhusu kaswida yake ya kafara yangu bwana, kuwa watu wanachukua na wanaweka katika YouTube zao. Ye, unalizungumziaje swala hili kuwa Ustaz Ismail kukataza kasida yake isitumike? Ni kwa nini? Labda wewe unadhani kilikuja nini hata anataka kasida yake isitumike kwenye vyuo vingine ama YouTube channel nyingine, anataka posti yeye kama yeye ajitegemee yeye? Ni kwa nini labda unadhani?
Okay, unajua simlaumu Ali Ismail kuzungumza kwamba kazi yake isipigwe brand na watu wengine kwenye mashughuli, kwa sababu ni kila mtu anavyoangalia kazi yangu wanaipiga, lakini wanaipita sivyo ninavyotaka mimi. Kazi yangu wanaipiga lakini wananiharibu mimi. Umeona? Kazi ya Ali Ismail watu wanaipiga kweli, naisikia mashughulini, lakini watu wengi wanavyoipiga kazi ya Ali Ismail sivyo inavyotakiwa kufanywa.
Yeah. So tulipitia pale Baraza la Sanaa la Zanzibar bwana, wamesema kuhusu kasida za minanda shughulini huwa wanacheza watu kama vigodoro. Hivi ni kwa nini labda? Je, unadhani ni kweli watu huwa shughulini kasida wanacheza kama vigodoro bwana? Hebu tuambie siri iliyopo bwana.
Unajua kuzungumzia kama Zanzibar, Baraza la Zanzibar la Sanaa lilizungumzia kwamba shughulini watu wanacheza kama vigodoro, inategemea.
Kivipi sasa?
Kwa sababu kama mimi ABAL KASSIM, kasida zangu ni kasida za taratibu, Si kasida za kumkomoa mtu labda kukunja nguo tena akaanza kupinda nyonga afu kuonesha mambo ya soko hayatakiwi.
Yeah, ABAL KASSIM.
Kasida zangu mimi ni kasida za polite, na kiupande wangu mimi sifanyi masuala hayo, sijajua wenzangu wanafanyaje. Yeah.
Okay, nadhani tumeendelea na tumepata exclusive interview kutoka kwa ustazi bwana from Muuminina Madrasa.
Bwana
So Almuminina bali ni Muuminina Madrasa. Almuminina ilishakufa zamani lakini tumeanzisha Muuminina Madrasa. So this is the Nyera Media, this is the Henson Media. Asante sana kutufuatilia. Enjoy.
Pia washenga mujue, mke nimpendaye mie, sitaki mke mchafu tena musinilete. Nataka mke halati awe anijali mie, sio mvivu hapiki nishinde na njaa bure. Sitaki mke mfupi atakuja kunikera, wala asiwe mrefu, hili sio